Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mipata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mafunzo habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya dada wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz bana, kutoa kauli ambayo kiukweli imeibua hisia kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki wa mitandao ya kijamii, wengine kusema kwamba kauli hii ambayo amezungumza dada wa bwana mkubwa Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, amekuwa kama vile akitengeneza mazingira ya kujikosha. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Zuchu amekuwa akikataa familia ya bwana mkubwa Diamond tokea amerudi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu imeonekana kama vile wamekuwa wanafiki hivi. Anapokuwa Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile Zuchu amekuwa akijikomba komba kwa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akimlazimisha Diamond ili endelee kumpenda, lakini vile vile wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond, kwa maana kwamba Diamond amekuwa asikii wala haambiliki juu hiki ambacho kinaendelea juu ya mahusiano yake na mwanadada Zuchu, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba mama yake mzazi na Diamond, hapa namzungumzia Mama Dangote bana aka Bi Sandra, amekuwa ni mtu ambaye hapendi kusikia wala kuona Diamond akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa Zuchu alishazungumza kusema kwamba familia ya Diamond ikiwemo dada yake Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz pamoja na mama yake Diamond, wamekuwa kama wanafiki hivi. Ninapoondoka kwa Diamond wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kunitaka nirudi, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akiishi bila mimi, kwa maana kwamba kama vile maisha hayawezi kwenda kwa upande wake bila uwepo wangu. Sasa ninapokuwa nimerudi mimi kwa Diamond, wanakuwa ni watu ambao kuzungumza kwa kijamii kuonekana kwamba mimi kama vile najikomba komba na kutengeneza mazingira ya kumtumia Diamond ili kunichafua mimi kwa kijamii kuonekana kwamba kama vile najikomba kwake. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza kiukweli huenda kwa labda anamaanisha kile ambacho kizungumza, lakini bado siamini juu ya haya ambayo yanaendelea. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu baada ya dada wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz, kumtaka mwanadada huyu bana arudi hapo nyumbani. Na baada ya kurudi tunaona sasa siku ya leo kwa moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ameweka wazi juu ya ukaribu wake na mwanadada Zuchu na kusema kwamba ukweli ni kwamba Zuchu ni wifi yangu na nampenda kweli kweli, sijawahi kumchukia Zuchu hata siku moja, na natamani aendelee kuwa na kakaangu, kwa maana kwamba kakaangu tokea amekuwa na Zuchu furaha yake imekuwa ikiongezeka, na mimi ukweli ni kwamba natamani kuona furaha ya kakaangu inaendelea kuwepo, na ndio maana nampenda sana Zuchu, na ndio maana hata alipogombana na Diamond ile siku mimi nimekuwa kipaumbele katika swala zima la kuwapatanisha ila hawa na kutengeneza mazingira wao warudiane. Sasa ukweli ni kwamba Zuchu nampenda kweli kweli na sijawahi kumchukia hata siku moja. Naomba mpuuze maneno ambayo anaendelea kumtakia jamii kuonekana kwamba sijui mimi na mgogoro na Zuchu, na ukweli ni kwamba sina bifu wala mgogoro wote na madada Zuchu. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza hapa, namzungumzia dada bwana mkubwa Diamond Platnumz Esma Platnumz, kuweka wazi juu ya kile ambacho kinaendelea kuonekana kwamba kama vile amekuwa akitengeneza mazingira ya kumchukia mwanadada Zuchu isiwe na bwana mkubwa Diamond, na kuweka wazi kusema kwamba hana bifu na Zuchu na wala hakuwahi kugombana na Zuchu, na ukweli ni kwamba anampenda Zuchu aendelee kuwa na bwana mkubwa Diamond. Kumbuke kwamba siku ya juzi bana Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu walitangaza kurudiana, lakini baada ya yule bana kutengana takriban wiki moja ambazo zimepita, kuonekana kwamba baadhi ya watu kuzungumza kusema kwamba penzi la Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza hizi rumors na trending, kutengeneza kiki ili waweze kujipatia umaarufu, na kusema kwamba sasa hivi Wasafi wamekuwa ni watu ambao wakitumia sana hizi trending ili kujipatia umaarufu. Kwa hiyo Diamond Platnumz juu ya mwanadada Zuchu wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza hizi rumors ili waendelee kupata umaarufu muda hiyo ya kijamii. Lakini kwa hili ambalo limeendelea, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hamna bwana, huenda ikawa labda hili ilikuwa sio kiki, lakini mwanadada Zuchu alikuwa amemind kweli kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond, kutengeneza mazingira ya kumchafua Zuchu kumtaka jamii kuonekana kwamba kama vile ni king'ang'anizo kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimchapa matukio kila siku, lakini mwanadada huyu amekuwa akimng'ang'ania Diamond na kusema kwamba hata iweje hataweza kuachana na bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya mwanadada Zuchu bana na bwana mkubwa Diamond siku ya juzi kutangaza wamerudiana, kiukweli watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza yao ambayo anafahamu, wengine wakiipenda juu ya Zuchu kumsamehe bwana mkubwa Diamond na Diamond kumsamehe Zuchu kurudiana, lakini wengine wamesema kwamba hapana bwana, walikuwa wanatamani kwamba welawa waendelee kuchukiana, kwa maana kwamba ugomvi wao ungeendelea kwa sababu hawaoni sababu ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, kutokana na kwamba Zuchu bana amekuwa kama vile hana muonekano wa kuenenda na bwana mkubwa Diamond, na ndio maana baadhi ya mashabiki wamekuwa wakichukia sana kumwona Diamond Platnumz akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, wakati wanawake wazuri wenye muonekano na wenye ambao wanaendana naye wapo wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii, mpaka kuanza kuwarusha maneno dada wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz pamoja na mama yake na Diamond, kuonekana kwamba amekuwa ni watu Ambao wakitengeneza mazingira ya kumchukia mwanadada Zuchu ili asiwe na bwana mkubwa Diamond, lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hapana bwana, Diamond Platnumz na Zuchu wala bwana, masuala ya bifu ni wao peke yao, kwa hiyo tusiwahusishe familia ya Diamond katika hili, kwa maana kwamba amekuwa kama vile wahusiki. Lakini kutokana na hii kauli ambayo ameizungumza dada wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza dada bwana mkubwa Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, kuzungumza kusema kwamba Zuchu hajawahi kugombana naye, kwa maana kwamba hawana bifu yeye na Zuchu na watu wapuuze haya maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na dada yake Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, kama vile wana mgogoro na bifu. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba familia ya Diamond imekuwa haimtaki mwanadada Zuchu awe na bwana mkubwa Diamond. Sasa Esma Platnumz bwana amekanusha hilo kusema kwamba yeye na Zuchu bwana ni marafiki na kusema kwamba anampenda wifi yake isivyo kawaida, kwa maana kwamba furaha ya Diamond ndo furaha yake, na inavyoripotiwa na kueleza kwamba Diamond hivi sasa uwepo wa Zuchu ndo sehemu ya maisha yake. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline baada ya dada wa Diamond Platnumz kuzungumza kauli kama hiyo. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza dada wa Diamond Platnumz kuweka wazi swala kusema kwamba Zuchu anampenda na hajawahi kugombana naye, unaonyesha kwamba amezungumza kinafiki kama mwanadada Zuchu alivyozungumza, au amezungumza ukweli juu ya haya ambayo yanaendelea. Amekuwa mashabiki wakimrushia maneno mwanadada dada wa Diamond Platnumz kama vile kumkosea hivi, kwa maana kwamba anampenda mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa kijamii. Drop ya comment hapo chini, tutapita video. Hope mmeenjoy, umetufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa zingine kazi kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza subscribe, pia na notification, kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.